Jengine, miradi ya vipaumbele. Tuna urithi mikononi kwetu ndugu zangu, aliotuachia rais, marehemu rais wetu. Ametuachia miradi mikubwa miwili, lakini na miradi mingine ya mkakati ipo inaendelea. Ule ni urithi wetu. Na wanasema ukifanya vibaya kwenye urithi, Mungu anakulani. Au aliyekuachia urithi hana radhi na wewe, na Mungu hatakuwa na wewe. Naomba sana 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 twende tukasimamie miradi hii ya kimkakati. Kumekuwa na ucheleweshaji wa malipo, wakati mwingine kwa makusudi tu, na mikataba mingi ya miradi hii kuna kipengele kinasema unapochelewesha malipo kwa miezi kadhaa, malipo yale yanakuwa na riba. Miradi yetu inakuwa ya gharama kubwa sana kutokana na jambo moja tu, ucheleweshaji wa malipo. Nashangaa ucheleweshaji unatokea wapi? Mimi nadhani kule kuchelewesha malipo ni mradi wa watu, ili riba inapopatikana basi maneno yanafanywa hapo juu, kwa sababu anayewekeza mkandarasi hana haja na riba yako, anataka atekeleze, analeta certificate, unamlipa, mnaendelea. Wewe unapochelewesha, kwa sababu kama unajua kuna mradi unatekelezwa na kipindi hiki anatakiwa mkandarasi alete certificate, bila shaka kuna fungu umeshalitenga. Sasa unapochelewesha kwa makusudi ili tu malipo yale yatengeneze riba kwa serikali, sikuelewi. Ni kuongeza gharama za miradi, lakini pia ni ucheleweshaji wa kazi kwa mkandarasi. Watu wa fedha, kuna katibu mkuu mpya Tutuba, ulikuweko pale, umetoka umekwenda Mwanza, nimekurudisha pale. Unapajua nje ndani fedha palivyo, nenda kasimamie. Lakini Kazungu pia, yuko wapi Kazungu? Ulikuwa pale umetoka, nimekurudisha, kasimamieni na wenzenu mtakao wakuta hapo, mkasimamie miradi iende vizuri, kuwe na discipline. Fedha za maendeleo zitengwe za maendeleo, maendeleo yaende, na nyingine zitakwenda kwa utaratibu uliopo. Kuna fedha zinazoombwa za miradi, na heshimu concern ya kwamba kama kuna bilateral huko zimezungumzwa, zimeombwa fedha na zimekuja nchini, lazima zipite wizarani pale zikaangaliwe matumizi na nini na nini, na kwamba Wizara ya Fedha nao wawemo katika mazungumzo na wasaini. Lakini kuna fedha ambazo ziliombwa kabla utaratibu huu haujawekwa, lakini zimelala pale Wizara ya Fedha, ruhusa haitoki kwamba hizo fedha sasa ziingie nchini na zitumike kwenye miradi. Amueni, fanyeni maamuzi. Kama mmepitisha utaratibu na kuna mambo yalifanywa kabla, waachieni waende, wasimamieni tu kwenye matumizi ya hizo fedha. Unazikalia iwe nini? Anayetaka kuleta anaomba, jamani fedha vipi, ije isije, mmekaa tu makaratasi yatoke, mmeakalia. Wewe una gain kitu gani? Nchi inapata kitu gani? Naomba na hilo nalo likatizame. Na.